Mpenzi mtazamaji, katika kipindi kizuri cha Safiri na Maandiko Matakatifu kwa dakika 15 na Mchungaji Paulo Kazoba. Mahali popote ulipo, vipindi hivi vinarushwa kupitia channel ya Aufram TV ambayo inapatikana YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Lakini mahubiri haya pia yanakujia kupitia YouTube channel ya Pastor Kazoba. Mahali popote ulipo nikualike, pengine ukiwa unasafiri, pengine ukiwa pale nyumbani, pengine ukiwa katika mahali pako pa kazi, nikualike tujiunge pamoja kushirikiana katika kujifunza somo hili ambalo linasema yeye ajaye atakuja. Mahali popote ulipo nikualike tuombe tunapoanza somo hili. Baba yetu wa mbinguni, tunaalika uwepo wa Roho yako Mtakatifu atufundishe tunapohitaji kuanza somo hili katika jina la Yesu, amina. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo nikualike katika kipindi hiki cha Safiri na Maandiko Matakatifu kwa dakika 15 tunapokwenda kujifunza somo makini ambalo linasema yeye ajaye atakuja. Na katika Biblia somo hili ni muhimu sana na limefunuliwa katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Tito sura ya 2 na lile fungu la 13, maandiko matakatifu yanasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Unajua mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuja kwa Yesu mara ya pili ndilo tumaini lenye baraka kwa kanisa na kwa ulimwengu mzima. Lakini katika kipindi cha sasa, wakati ambapo ulimwengu umedhoofika, wakati ambapo ulimwengu umechanganyikiwa, wakati ambapo kuna magonjwa, wakati ambapo vifo vinaongezeka, wakati ambapo ajali zinaongezeka, tumaini hili limepotea miongoni mwa watu. Wengi wamehoji maswali wakiuliza, mbona tumesikia ya kwamba Yesu anakuja na ni miaka mingi imepita, vizazi vingi vimepita, mababu na mababu wamepita, tumehubiriwa ya kwamba Yesu anakuja, lakini mbona hajarudi? Biblia Takatifu katika kitabu cha Petro sura ya 2, Petro wa pili sura ya 3 na lile fungu la 3 hadi fungu la 4, Biblia Takatifu inasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wakifuata tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake? Maana tangu hapo mababu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa katika hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maswali haya ambayo yamekuwa katika akili za watu, ambapo wengi wanajiuliza kwa nini Yesu amekawia kurudi, yapo pia katika Biblia. Katika wakati wa Mtume Petro aliandika akiwatia moyo ya kwamba Yesu hatakawia kurudi. Katika fungu la 9 Biblia Takatifu inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, maana huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Katikati ya maswali ya watu, katikati ya maswali ya Biblia ya kwamba kwa nini Yesu amekawia kurudi, Biblia inajibu swali hilo kwa kusema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, maana hapendi mtu yote apotee, bali wote wafikirie toba. Yesu anakuja upesi. Na Biblia kwa kauli zake yeye mwenyewe katika maandiko matakatifu anathibitisha kwamba yeye anakuja katika ulimwengu huu. Unaposoma pamoja nami katika kile kitabu cha Yohana Injili 14 na ile fungu la kwanza hadi fungu la 3, Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu kwa kauli yake yeye mwenyewe alipokuwa hapa duniani aliwatia moyo wanafunzi, akawaambia, ninakwenda mbinguni, ninakwenda kuyaandaa makao, na nitakapokwenda siku moja nitarudi kuwachukua. Hiyo ni ahadi yake yeye mwenyewe kwa kauli yake yeye mwenyewe. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na lile fungu la 20, kwa kauli yake yeye mwenyewe Yesu mwenyewe, Biblia inaniambia, na yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Kwa kauli yake Yesu mwenyewe anasema naja upesi. Na katika maneno ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo, Nabii Yohana anasema amina, na uje Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alithibitisha kwamba anakuja, anakuja katika ulimwengu huu. Na unajua katika maeneo mengine ya Biblia, Biblia takatifu inasemaje? Unajua, unaweza kuniuliza kwamba je, hebu tuambie waandishi wengine wa Biblia wanazungumzaje kuhusu kuja kwa Yesu upesi katika ulimwengu huu? Katika kitabu cha Waebrania 9 na fungu la 28, maandiko matakatifu yanasemaje? Waebrania 9 fungu la 28, Biblia inasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wanaomtazamia kwa wokovu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania Paulo anasema Yesu anakuja, na anakuja kwa watu gani? Anakuja kwa wale waliomsubiri kwa ajili ya wokovu. Anakuja kwa wale waliomngoja kwa ajili ya wokovu. Na mwandishi wa kitabu cha Zaburi anakubaliana na Mtume Paulo akiandika katika kitabu cha Zaburi sura ya 27 fungu la 13 na 14, Daudi anaandika anasema, naamini ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Daudi akijua mahangaiko ya ulimwengu huu, Daudi akijua shida za ulimwengu huu, katikati ya ulimwengu huu yawezekana kukawa na watu wakapoteza matumaini, yawezekana kukawa na watu ambao wamepoteza matumaini kwa kuona Yesu amekawia kurudi katika ulimwengu huu. Na ndio maana Daudi anasema umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana, akikubaliana na Mtume Paulo kwamba Yesu hivi karibuni ataonekana katika mawingu ya mbinguni. Na habari njema, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ni kwamba katika ulimwengu huu Yesu alipokuwa hapa duniani akiwa na wanafunzi wake kule Yerusalemu, aliwaambia maneno ya kuwatia moyo, aliwaambia maneno ya kuwatia moyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ile fungu la 10 na la 11, Biblia takatifu inasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake. Penzi mtazamaji na msikilizaji, wale wanafunzi wakiwa wanamtazama Yesu na Yesu akiwa anazungumza pamoja nao, wakashangaa na inuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Na hao watu wawili wale malaika wanasimama karibu nao, wanawaambia, huyu Yesu mliyemuona akienda zake mbinguni na mawingu atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anakubaliana na ujumbe huo ya kwamba namna Yesu alivyokwenda mbinguni na mawingu atakuja vivyo hivyo na mawingu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la 7, Biblia takatifu inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anasema Yesu anakuja na mawingu, na anapokuja na mawingu kila jicho litamuona. Watu walioko kule Uarabuni watamuona Yesu anapokuja. Watu walioko kule India watamuona Yesu anapokuja. Watu walioko kule China watamuona Yesu anapokuja. Watu walioko kule Sudani Kusini watamuona Yesu anapokuja. Katika ulimwengu mzima Yesu anapokuja ataonekana katika ulimwengu mzima. Hiyo ndiyo habari njema. Na habari njema ni kwamba Yesu anapokuja, penzi mtazamaji na msikilizaji, atakukuta ukiwa upande gani? Atakukuta ukiwa umejiandaa. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na ile fungu la 37, Biblia takatifu inasema Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajae atakuja wala hatakawia. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, nipende kukuambia kwamba Yesu anakuja katika ulimwengu huu. Dalili zote zinaonesha, mambo yote yanaonesha, unabii umekwisha kutimia, na kwamba unaonesha kwamba Yesu anakuja katika ulimwengu huu. Karibuni katika ulimwengu huu tutaona shangwe zikilindima angani, tutaona furaha, tutaona kelele za furaha zikisikika angani, maana mwana wa Adamu anakuja upesi. Bado kitambo kidogo sana, yeye ajae atakuja wala hatakawia. Mahali popote ulipo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nipende kukualika kwamba huenda ulikuwa hujatengeneza maisha yako, huenda ulikuwa hujajiandaa katika maisha yako. Endelea kujiandaa, maana yeye ajae atakuja wala hatakawia. Mungu akubariki na Mungu abariki somo hili. Mungu aendelee kukusaidia unapokuwa ukijiendelea kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili katika ulimwengu huu. Mungu akubariki sana.